Iko kitu nimeona na hii niko sure hamjaona. Kalamba down, hii hamjaona. Ai, wacheni, let me comb you. Wacheni niwachanue very fast.
Moja tano, moja tano. Let's go with the standard of 10. Let's go with 10.
Mmeona hiyo video ya kina Oscar Sudi? Yaani pesa wamestore kwa rooms. To an extent wakitaka kuchukua hiyo pesa wanachukua a weighing machine, wanapima ile kiasi ya pesa wanaweza beba. Ai, na mnasema hakuna pesa. Na malecturer wako huku nje wanasema wanaambiwa hakuna pesa. Na hiyo ni pesa inapimwa na kilo. Na ni ya not. Just imagine. Hey, nonsense.
Majamaa, mimi ni Bulanda, siku hizi pesa haihesabiwi, pesa inapimwa. Sasa kwa hii video ukiangalia, ukisikia utasikia Oscar Sudi anabanja hapo na jamaa wakipima weight ya ganji. Hii Bulanda mjamaa. Hapo ukichukua zile macoins zangu azieke, ai kilo inaruka.
Guy, anyway.
Bulanda.
And now our very own best nationalist in this country, the most patriotic Kenyan, Oscar Sudi. Listen to this.
Pesa yako inatoka wapi?
Bila, my friend. Ngoja nikwambie vitu tatu.
Okay. One.
Number one. Usiniulize pesa yangu inatoka wapi.
Number two.
Kwa sababu mimi nimehangaika ya kutosha. Ukiniona hivi, my brother, hakuna kitu sijafanya hii dunia.
Umeua?
Sijaua mtu.
Times minus 5 over 2 plus 2 minus minus 4 is 2 plus 4, which is 6. Squared is 6 times 6. Then the square root. Minus 5 times minus 5 is 25 over 2 times 2 is 4. I just changed this 2.5 into fraction just to ease my work.
Nasema hakuna
Naomba Mungu nisiwahi fika mahali.
Okay.
That's why unaona niko kanisani wanasema natoa 20 million.
Okay.
Because nimefanya mambo mengi hii dunia.
Number 2,
nimefanya kazi ya makaa, nimefanya kazi ya matatu, nimefanya kazi ya matunda, nimefanya kazi ya nini, nimefanya kazi ya mashamba mpaka penye niko leo. Halafu unaniambia ati nisivae nguo inakaa hivi, nisivae viatu inakaa hivi, nisivae saa inakaa hivi. Acha nikwambie Obinna, before niulize maswali. Mimi napenda vitu tatu. Vitu ngapi? Yenye napenda mimi. One, napenda viatu, napenda magari na napenda saa. It's up to you.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga Atali ya mama yake kama naye.
Katonda wa amani, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
I saw one of the advisors of William Ruto, that standard 3 dropout, trying to advise you on how to spend your money. Now, wewe, mtu ya standard 3, can you advise these diaspora people on how to spend their money? Because he advises William Ruto, who is a PhD holder, anafikiria he can advise anybody in the world. And he was talking in a very derogatory manner about what you do here, isn't it?
Na Kenya niyo ganji iko. Mimi naomba Kenya ganji iko mjamaa. Wewe jiweke tu kwa lenye hiyo pesa itakupata. Bulanda.
Lakini bado hujanijibu.
Uliza, rudia swali.
Umesema nisikuulize pesa yako imetoka wapi? So nime move from you. So nakuuliza 20 million.
Acha nikujibu.
How do you manage to give?
Acha nikujibu. Pesa yangu inatoka kwa biashara.
Okay.
Makosa umefanya kwanza leo.
Umekuja usiku.
Okay.
Ukuja mchana kwa hii compound peke yake. Niko na biashara kwa hii compound. So nilifanya makosa kuja usiku, ningekuonyesha ninafanya nini.
Okay.
Na nitakueleza ilianzia wapi na nimefikisha wapi.
Okay.
Uliza ingine endelee.
20 million unatoa kwa kanisa, how is that possible?
My brother, ni ukumbafu ya hali ya juu sana kusema nilitoa 20 million.
Okay.
How can I give 20 million? From where? Mimi Obinna, leo umekuwa rafiki yangu.
Okay.
Ukiniambia kesho uko na function kule kwenu, nimetafutwa na bishop, nimetafutwa na pastor, nimetafutwa na father, kuna kazi tunatufanya ya kanisa, father wetu anataka gari, bishop wetu anataka tujenge kanisa, pastor wetu anataka tumjengee nyumba ya kuishi. Haimaanishi wewe ndio umetoa hiyo pesa kama Obinna. Sudi nitafutie 300 na nitafutie watu marafiki wengine wawili wa 100 100, 20 20 wangapi? Wewe uko na marafiki zaidi ya 20. Are you going to you want to tell me you're not going to raise 20 million? That 20 million they said, I give only 3 million shillings from my friends.
Okay.
Listen, Obinna, and let us be genuine and Kenyans.
Okay.
Tuache upuzi ya ujinga yenye tunajingisha. I raise from my friends, from my small enterprises businessmen, about 7 million shillings. Me myself, I raise about another 6 million or 7 million na marafiki yangu. The church, village church, they raise another 7 million. Tukafika hapo. But when I was counting, jamani, tumechanga pesa fulani, moja, mbili, milioni 21. And then they say, Oscar Sudi, give out 20 million.
Okay. So hiyo 20 million haikuwa yako, ilikuwa mlikuwa mmeichanga collective.
Haikuwa 20 million, haikuwa yangu. Na unajua bila, I can tell you for free, mimi nimechanga ya kutosha kwa makanisa sana. Through my friends. In fact, I was going to raise another 100 million, yeah, for my pastors and bishops for this county.
Huh?
Yes. Na nilikuwa na marafiki from Dubai, from where, nilikuwa nimepanga yani ile, yes, ile ninakuja kuambia Obinna, wewe ni mwanabiashara, my brother, Mungu amekusaidia, give me 5 million.
Mchange 100 million.
Naenda kwa mwingine naambia, give me 7 million. So because of what happened, eh?
I want your friends. Okay.
So let us stop that thing for quite some time, yeah.
Okay.
Lakini haimaanishi ati mimi nilitoa 20 million from Sudi accounts kuchanga kwa kanisa.
Okay.
No, this was a lie. Na hiyo ndio ilikuwa hiyo namna walikuwa wamepanga yote kuambia serikali, oh, unajua Sudi ni rafiki ya rais, alifanya hivi. Unajua Murkomen akafanya hivi. Ichung'wah alifanya hivi. Ule mtu wangu wa Molo.
Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika saa hii niwaambie mpange laini niwapee 2,000 2,000, nitawapea nyinyi wote. Unasikia? Ha? Lakini sio kukuja kutishana. Wewe unatisha nani? Nani yako na mimba hapa? Kuna mtu ako na mimba?